Hili ni besela la kasri la Kikeke. Mimi ni Sara Sarakikya, nipo na Hussein Masalanga. Mambo vipi?
Shwari kabisa.
Uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Dar es Salaam inasemaje kwa upande wako?
Dar es Salaam iko fresh. Joto kitu tunapambana nayo.
Kama ungepewa dunia nzima alafu upewe nafasi ya kuchagua kitu kimoja tu cha kuondoka nacho au mtu mmoja wa kuondoka naye, ungeondoka na nini au ungeondoka na nani?
Mimi ningeondoka na upendo. Sema upendo kwa sababu upendo ni dunia. Yaani huwezi kuwa na dunia kama una upendo.
Upendo wa aina gani?
Wa kila aina. Kuna upendo wa kumpenda mtu ambaye unatengeneza naye maisha. Kuna upendo wa kumpenda mtu ili muishi vizuri. Na kuna upendo wa kujipenda wewe mwenyewe. Yeah.
Upi unaukubali zaidi?
Ule wa kujipenda mimi mwenyewe.
Sio kumpenda mtu?
Hapana.
Okay. Inabidi ujipende ndo umpende mtu.
Yeah. Lazima nijipende mimi, hii ndo nimpende mtu.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Michuano ya AFCON ya mwaka 2025-26 ambayo imefanyika pale Morocco imemfundisha nini hasa Hussein Masalanga?
Kwanza ni mashindano makubwa ambayo nahisi katika wachezaji wote ambao wana malengo ya kucheza mpira wanawishi siku moja na wenyewe wacheze mashindano hayo. Kwangu imekuwa kama bahati kupata nafasi kucheza mashindano yale. Ni michuano ambayo ilikuwa kwangu imenifundisha vitu vikubwa sana, kwa sababu tunakutana na kila aina ya mchezaji ambaye wengine wametuzidi pakubwa, wengine tuko nao level sawa, lakini wametujenga. Imenijenga kujiamini na kutambua kazi ninayoifanya. Na
Nani alikuwa wa kwanza kukupa taarifa ya kuumia kwa Foba?
Foba mwenyewe ndo alinipa taarifa wakati tunacheza mechi na Uganda. Kuna mpira mmoja ulipigwa, ule mpira ukawa reflection, kuna mtu aligusa beki, lakini Foba wakati anafanya movement ya kwenda ule mpira wakati umeelekea kule kabla hujaguswa. Baada ya kuguswa ule Foba atakalazimishe kurudi ndo akawa amepata majeraha. Alinioneshea yani kwa sababu mimi nilikuwa nimeshainuka, akanionyeshea akasema siwezi kuendelea. Nikamwambia tu kivitendo kama yani inuka, wake up. Kwa sababu mimi na wao, mimi Foba, Yakubu huwa tunaambiana. Yani hata kama ukitokea kosa, tunaambiana ile kosa la kwako. Tunataka turekebishe, tufanye hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nikamwambia endelea, kwa sababu bado alikuwa na game nzuri kwa upande wake. Alikuwa na game nzuri sana.
Hukutamani atoke ili uingie?
Sisemi kwamba niweze kutamani. Kutamani naweza nikawa tamani, lakini nilikuwa niko tayari kuingia. Lakini kuna mambo mengi yanatokea kwenye jua kwenye mpira kama mchezaji. Ukiwa ndo maana nasema imenifundisha mambo mengi AFCON. Ukiwa hujiamini yataweza kutokea matatizo makubwa kutokana na ile tatizo lako ambalo wewe mwenyewe umelitengeneza la kutokujiamini.
La kutokujiamini.
Na ndio maana nilivyosema, ulivyoniuliza swali mara ya kwanza, unaondoka nini? Nikasema naondoka na upendo baina yangu mimi kama mimi. Siwezi kuanza kumpenda mtu alafu eti mimi nisijipende. Lazima nijipende mimi alafu ndo nimpende mtu. Na ndio ilitokea kama vile. Kwa hiyo situation ile Foba akaniambia. Baada ilikuwa bado mapumziko hatujaenda. Half time wakawa wanamlazimisha, kuna watu walikuwa wanamlazimisha aendelee kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba ana uwezo wa kuendelea kucheza. Lakini mimi nilivyomfuata akaniambia kweli naweza nikacheza, lakini maumivu kama nayasikia. Nikamwambia kwa sasa hivi umeona mechi ilivyo. Mechi ina tension kubwa. Kwa mimi kama Masalanga nikisema niingie kwa tension hii inaweza likatokea lolote, alafu na mimi sawa najiamini, lakini unajua hata mimi nilikuwa siamini ile asilimia moja kama ile game imeshachanganya vile, alafu mimi nikaingia, alafu mimi katika nafasi muhimu kweli. Hakuna nafasi muhimu kama goalkeeper. Kwa hiyo akasema naweza nikaendelea. Basi daktari alipomcheck check akasema mimi naweza nikaendelea.
Kwa maelezo yako mimi napata majibu kwamba hukujiamini.
Sikujiamini kwanza.
Ulihisi kwamba ungeingia ungeharibu.
Nasema ningeharibu lakini isingekuwa sana.
Kwa nini ulihisi usingefiti?
Nilihisi kwa sababu game, yani pressure ya game ilikuwa kubwa sana.
Kwa sababu wale Uganda walikuwa wanategemea sisi kwa kupatia point ni kwa Tanzania. Na sisi tunapiga hesabu kwa kupatia point kwetu ni Uganda. Kwa mechi ilikuwa ina tension, alafu unacheza na watu ambao mnajuana. Unajua sisi na Uganda tunacheza mechi nyingi, wanatujua. Unaona hata mwalimu wao alikuwa wakina Uchi walikuwa wanawachezesha, lakini baada ya mechi yetu hakuchezesha. Ni watu ambao wanajua, nakaja kuingiza watu wengine wageni kabisa.
Kwa maana hiyo unakiri kwamba huwezi kucheza kwenye mechi zenye pressure kubwa?
Sio kwamba siwezi kucheza. Nimecheza mechi yenye pressure kubwa na Tunisia.
Tutakuja huko. Lakini kwa kile ambacho
Kwa ile situation iliyokuwepo pale, kwa ile mechi. Ndio yani mimi mwenyewe nijihisi hii mechi bado siko tayari, kwa sababu nikiingia mechi na pressure, nikiingia naweza nikafanya kosa. Huku nyuma kuna mambo mengi yametokea. Kelele nyinyi wenyewe mlikuwa mnazisikia. Tena nyinyi wenyewe ndio mlikuwa wa kwanza kutupigisha kelele. Magolikipa gani wamechaguliwa, magolikipa gani wameitwa. Waandishi wengi sana walikuwa wanatuponda. Sitaki kusemea sana huko kwa sababu ni watu ambao nawaheshimu na wa respect. Lakini yani tulikuwa nachukulia kama changamoto. Mtu akikusema ni kama changamoto. Yeah.
Wakati Yakubu ameumia, ziliibuka sentensi tofauti tofauti. Baadhi ya watu wakafika mbali na kusema kwamba napigana misumari ninyi kwa ninyi. Nadhani utakuwa unaielewa hiyo lugha.
Yeah. Niseme kitu kimoja. Mwenyezi Mungu kila binadamu kamwandikia riziki yake. Yaani sisi tunaishi kwa kutegemeana. Lakini kila binadamu kwenye sisi ambao tunajitegemeana, kila binadamu kaandikiwa riziki yake. Yaani wewe riziki yako utaipatia wapi? Mimi naamini Yakubu kaumia siku moja kabla ya mechi ya Nigeria. Unajua kaumia vipi? Tuna plati jinsi ya kudefense sisi wakati tunapigiwa kona. Karuka juu kaanguka, kaanguka vibaya.
Yeye mwenyewe bila kuguswa na mtu yoyote.
Yeye mwenyewe bila kuguswa na mtu. Kaumia. Na kweli hata kila mimi watu wote hamna mtu aliyokuwa mbali. Kila mmoja alikuwa karibu pale kwa sababu tulikuwa tunafundishwa kitu ambacho cha kufanyia kazi timu nzima. Na uzuri mwalimu wetu akianza kufundisha kuhusu labda ufungaji atawaita masteka, atawaita magolikipa. Kwa pamoja, jamani hao wanafunga na nyie mzuie. Lakini siku tulikuwa na plati kwamba tunazuia kona, tunazuiaje?
Akaruka
Kwa hiyo timu nzima inakuja hii tuzuie, tuangalie jinsi tunavyozuia. Kama namba 4, namba 5 hadi yule steka anayekuja kukaa pale mbele. Kwa hiyo jinsi wakati anavoruka mimi nilikuwa karibu kwa sababu alipoangukia ni sehemu ambayo nilikuwa nimesimama mimi nyuma ya goli. Akaumia, lakini mimi namuombea kwa Mwenyezi Mungu atakuwa sawa. Sio kwamba niseme ni majeraha sio makubwa sana, lakini maendeleo yake yeye mwenyewe ndo anajua na madokta wao huko timu nyingine.
Na kwa namna alivyoanguka ni nyie moja kwa moja kwa kuona lile tukio mlihisi kabisa kwamba hataweza tena ku
Hapana, mimi sikuhisi kama hivyo. Mimi nilihisi maania ya kawaida, lakini baadaye tumetoka mazoezini ndo ripoti ya daktari ilivyokuja ndo tukajua kumbe mwenzetu ilikuwa serious sana.
Ni kweli wachezaji wa Tanzania mna tabia ya kupigana misumari?
Hapana, sidhani kama hilo kwa upande wangu mimi. Sidhani kama lipo. Mimi namwamini sana Mwenyezi Mungu. Kama unapiga misumari basi wewe piga. Lakini kumbuka hata wewe unapopiga misumari si unaomba? Mimi namuomba Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ndo anamchagua wa kumpa. Kwanza Mwenyezi Mungu akupe unachokitaka. Anakupa unachostahili. Kwa sababu akikupa unachokitaka utamkufuru. Ndio maana anakupa unachostahili. Huwezi kulima mpunga afu ukategemea upate mahindi. Hivi.
Siku ambayo Foba sasa ameumia, mwalimu akakwambia kwamba wewe ndo ambaye utasema and automatic tu ulijua, si ndio? Kwa sababu hakuna goalkeeper mwingine. Nini kilikujia kwenye akili yako?
Mimi kwanza sikuambiwa kama nacheza. Sikuambiwa kama nacheza. Hakuna mtu aliyoniambia kama na mimi nacheza mechi hii.
Ilikuwaje?
Ilitokea tu. Mipango ya Mungu hakuna.
Si ndio? Baada ya sasa ya kujua kwamba wewe ndo unaenda kusimama kwenye milingoti mitatu ya Stars, nini kilikujia kwenye akili yako? Ulipata wasiwasi?
Kwa sababu huku nyuma mambo mengi yalikuwa yanazungumzwa sana. Haswa kwa upande wangu mimi. Ujue mimi nimeitwa kama mara 6 mara 7 hivi timu ya taifa. Lakini na kuhesabia mechi ambazo nimecheza. Nimecheza mechi ya Afrika Kusini kwenye yale COSAFA, ilikuwa mashindano yale.
COSAFA.
Nicheza COSAFA. Nimecheza mechi moja, nilikuwa nacheza na wale sijui walikuwa wanaitwa nani wale, wanatokea kule ukanda wa kule kule.
Kuwait au?
Kuwait. Sio Kuwait.
No.
Kuwait sikucheza nao.
Okay.
Wao kwa mchezaji alikuwa tuko naye Tabora. Ndio alikuwa anacheza timu ile ya taifa.
Nakumbuka ile mechi hata Alphonse Mabula alicheza, alianza.
Tuliwafunga 2-1 ile mechi. Ndio mechi yangu ya kucheza timu ya taifa ya kwanza kabisa toka nimeitwa. Ya pili nikaja kucheza, nilicheza vibaya vibaya vibaya. Tulishinda 2-1, tulikuwa na mechi na Uganda. Kama nakumbuka kitu kama hicho. Kama Uganda, sio Uganda, Burkina Faso. Tulikuwa tunacheza mashindano yale kabla ya chani tu, mashindano yalifanyikia kule Karatu. Nikacheza nikaja nikatoka kipindi cha kwanza kilivyoisha. Kwa sababu nilicheza vibaya. Nilifanya makosa ambayo ilisababisha ile goli. Lakini nawashukuru sana wale walimu ambao walikuwa wanasimamia. Ni walimu ambao hawakuweza kunikatisha tamaa. Ndio kwamba kwa muda mwingine utapata nafasi fanya vizuri zaidi. Kwa hiyo nilichukua yale matukio ni kama funzo kwangu. Ndio walinifanya nikacheza vizuri ile mechi. Lakini ujue sisi kabla hatujaenda kwenye mashindano ya AFCON tulienda Misri. Kuna mechi ambazo tulicheza mule za kirafiki. Zilikuwa zina kelele hizo. Kwa nini wanacheza na timu ya taifa, wanacheza na klabu? Aisee, zile mechi zimetujenga sana. Waarabu wana kawaida moja, dakika 20 au 30 wanakupresi mpaka ufanye makosa. Imagine. Lakini zile mechi zote hakuna mechi tulioruhusu goli wala kufungwa.
Kulikuwa na hali zozote ambazo zilikuonyesha kwamba wachezaji wenzako wana wasiwasi au mashaka kutokana na wewe kusimama langoni?
Yaani sio hilo sio siri. Hilo sio siri. Wachezaji wenyewe walikuwa na wasiwasi. Wallahi walikuwa wananiambia na wenyewe wananiambia kabisa.
Kwamba Masalanga ana
Kwa sababu sisi uzuri ya kusema, yani uzuri ambao umetusaidia na pia kusema ukweli. Yaani kusema ukweli na pia imetusaidia.
Kwa hiyo walikuwa wanakuambia kabisa kwamba hawakuamini.
Sio hawaniamini. Yaani mtu anakuambia Masalanga. Ujue hata yani unaenda kwenye kula Masalanga, jiamini tu. Sawa. Masalanga jiamini tu. Kila muda mtu anakuambia jiamini. Kama sawa.
Haikukupoteza kwamba kama unaocheza nao pia.
Wala mimi mchezaji mwenzangu akinisema ni kama ananisaidia. Yaani mpaka mtu anakuja anasema Masalanga jiamini tena anakufesi. Mbaya yule ambaye anasemea pembeni.
Nani hasa alikuwa anakuonyesha kutokuamini?
Nado. Na Nado alikuwa aniamini kabisa, Idi Nado. Lakini mwenyewe kwa baada ya mechi aliniambia. Kaniambia katika magolikipa ambao nilikuwa sikuamini kwenye uwezo wako, nilikuwa na wasiwasi ni wewe. Lakini umeniaminisha. Kuanzia leo hii nitakuwa nakuamini kokote ninapokukuta. Kwa sababu Gamondi haongeagi chochote kuhusu na mimi.
Mwalimu Gamondi alikwambiaje?
Mimi naongea na kocha magolikipa.
Hakukusemesha.
Hakunisemesha. Baada ya mechi ndo alinisemesha.
Baada ya mechi tutakuja. Samatta alisema nini?
Ni mtu ambaye ndo alinijenga, yani alinijenga kuliko mchezaji yoyote yule. Yaani Samatta kuna wakati alifika stage akaniita hadi chumbani kwake akaniambia leo mechi yako ya kwanza, lakini ni mechi yako ambayo ya kuonesha. Kwa hiyo ni mtu ambaye amenijenga sana.
Okay. Baada ya kuona huu mpira umekuzidi na kuingia kwenye nyavu, ni goli. Morocco 1 Stars 0.
Sisi tulijengwa toka tuko kwenye mazoezi ya kwanza, baada ya kuwini tukapita kwenye hilo group. Tulijengwa kisaikolojia kwamba hata wakitokea wametufunga usiweke kichwa chako chini, inua kichwa, bado tuna vita. Vita yetu sisi itaisha endapo refa atamaliza mpira.
Kwa nini uliruhusu lile goli?
Niseme ni mistake ambayo mtu wote anaweza akafanya. Hao tuliokuwa tunacheza nao ni wachezaji ambao wana IQ kubwa, naweza nikasema. Sio kubwa kuliko sisi kwamba hatuna IQ, lakini wenyewe kuna daraja wametuvuka. Wakati huyo Diaz anaenda na mpira, kulikuwa kuna beki hapa aloenda, ninakumbuka alikuwa Baka. Baka ndo alienda kufanya cover baada ya Shabalala kupitwa, akaenda kufanya cover. Alikuwa perfect kabisa. Lakini wakati anaenda Baka, Alikuja yule steka wao mwingine anapigaga matikitaka, magoli yake ya tikitaka yule. Kama ulimuona alipita mbele yangu pale.
Yeah.
Alikuwa mbele yangu. Sasa mimi mawazo yangu, sio mimi tu, hata kwa golikipa mwingine pia anaweza kawaza vile. Kwa sababu mimi naamini nilikuwa nimeziba nini? Engo.
Unahisi kwa nini watu wanalaumu kwamba ulifungwa goli rahisi?
Lawama za mtu mimi siwezi kumzuia mtu kulaumu. Kwa sababu kabla hata ya kulaumu
Ni kweli ilikuwa rahisi?
sio goli rahisi.
Okay.
Kwa nini nasema sio goli rahisi? Yale magoli wamefungwa magolikipa wakubwa kwenye haya mashindano.
Kama nani?
Golikipa wa Nigeria kafungwa goli ile hapa, mpira umpita hapa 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 hapa. Mimi si ulipita upande wa kushoto kwangu, yeye upande wa kulia kwake ambao ndio kuna nguvu, umepita. Golikipa mwingine wa Afrika Kusini, golikipa bora, naye kafungwa hivyo. Golikipa anafungwa goli lolote, sio rahisi. Hakuna goli rahisi kwetu kama golikipa. Golikipa anafungwa goli lolote. Mimi nampenda sana kumfuatilia Diarra, nampenda sana Diarra anavyocheza. Kuna mechi kafanya save mpaka kaipitisha timu yake imeenda robo finali. Lakini kufika robo finali goli alilofungwa
Okay.
mpira wakani umepita. Kwa hiyo golikipa anafungwa goli lolote. Ni goli la kawaida ambalo mimi labda niwaambie tu leo pia nimetoka kulifanyia mazoezi. Yaani lile goli lile unaliona lile.
Lile goli.
Leo nimetoka kulifanyia mazoezi.
Sawa, ulisema baada ya mechi ndo Gamondi aliongea na wewe. Alikwambia nini?
Alinipa hongera kwanza. Sababu hata pia hatua nilofika hakuna mtu aliyotegemea. Watu wote walinikatia mitamaa. Walisema vibaya kwenye vyombo vya habari, unasikia watu, mtu anakuongelea, anaposti peji yake, lakini anaposti kwa sababu wanategemea kuna watu wao ambao wamewaandaa labda wangekuwepo nafasi ambayo nimepata mimi.
Kuna tukio ambalo lililalamikiwa sana. Tukio ambalo tulihisi Stars ilistahili kupata penalty. Wewe ulikuwepo uwanjani, uliona ile tukio vizuri. Unahisi ni kweli kwamba kuna namna?
Ni penalty, yani clear kabisa penalty. Yani clear penalty. Hivi imagine ile tukio ndo lingetokea kwa Waarabu. Yani wale Morocco lingekuwa tukio la kwao wanafanyiwa wao vile. Clear penalty. Kabla ya mashindano kuna semina tunapewa. Wanakuja wale marefa wale wasaidizi wanakuja kutupa semina. Kwa semina ambao wametupa sisi, hiyo ni penalty moja kwa moja. Kwa sababu Nado alikuwa ameshawini mpira, yuko mbele. Wewe uko nyuma, umemsukuma. Ni penalty.
Kama tungepewa ile penalty unahisi tungeishinda ile mechi na
Tulikuwa tunapita, yani sisi tulikuwa, yani sisi sasa hivi hapa tungekuwa tuko Tanzania, naamini.
tungekuwa robo finali, nusu finali?
Na sio nusu finali nakwambia. Sisi mechi ambayo ilikuwa inatumiza kichwa na ni ngumu ilikuwa ni ile. Kwa sababu kwanza unacheza na mwenyeji, pia unacheza na wachezaji wakubwa. Na sisi timu yetu ilikuwa hatuna fagio la kumwangalia wewe timu yako kubwa wala mchezaji wako mkubwa. Sisi tunacheza mwalimu anavyotaka. Na ndio hiyo tusaidia.
Okay. Unahisi unastahili kuvaa kofia ya goalkeeper namba 1 wa Taifa Stars?
Hapana, bado. Bado.
Kwa nini? Nini ambacho ni bado?
Bado sijafikia yale malengo ambayo kama wengine waliyafanya. Licha ya kuvunja rekodi katika nchi, lakini bado sijafika yale malengo ambayo ya kusema Masalanga Tanzania, Tanzania One mnavyohitaji. Kwanza hata hilo jina Tanzania One mimi silipendi.
Yaani nini hasa ambacho kinakufanya uhisi bado?
Kutokana na nchi ambayo tupo.
Nini?
Nchi ambayo nipo
Ina nini? Ina nini?
ina kila kitu.
Propaganda au?
Hamna propaganda. Wajuaji ni wengi.
Si ndo propaganda?
Ndio basi ndio hivyo hivyo. Lakini bado.
Lakini ukiondoa ujuaji, bila shaka unastahili kuvaa hiyo kofia. Kwa sasa hivi ukiangalia, nani anastahili?
Bado. Kwa sasa hivi bado. Bado, hapana. Wenyewe ndio wachagua na staili nani mimi.
Mimi nakuuliza wewe uchague kati ya wewe, Foba, Yakubu, wale tu wale ambao walienda Morocco, labda
Ana staili Foba.
kwa wale mlioenda Morocco. Ukijumuisha na hao wengine waliopo, kina Yona na wengine.
Bado Foba. Foba.
Foba, eh?
Si kacheza mechi mbili nzuri vizuri.
Wewe pia umecheza mechi mbili.
Sawa, lakini sijafikia kiwango alichokuonyesha Foba.
Unahisi nini kinaangaliwa Ili umuite mtu goalkeeper bora?
Kwanza save zake. Cha kwanza save. Cha pili jinsi ya kupanga zile defense zake. Na hisi ukiweza hicho, wewe ni golikipa bora.
Wewe ni maridadi zaidi kwenye nini?
Mimi kupanga mabeki. Na wapanga. Hapo hamna ugumu kumpanga kama wale mabeki wale kina Bakari wale wagumu.
Sio save.
Kwa hiyo mimi ni bora zaidi kupanga nani beki.
Kuliko kwenye save. Kuna mijadala ambayo imekuwa mikubwa sana kwenye eneo hilo la goalkeeping katika kipindi cha hivi karibuni kwamba nani goalkeeper bora kati ya yule ambaye yuko vizuri kwenye kudhibiti mipira kwa mikono yake na yule ambaye yuko vizuri kwenye kupiga pasi, yuko vizuri mguuni, ana uwezo mzuri wa kuanzisha mashambulizi ya timu kutokea kwake. Wewe kwa upande wako unahisi nani goalkeeper bora kati ya
Muhimu yule ambaye ana uwezo wa kuweza kuanzisha mashambulizi, kwa sababu ili uwe bora lazima timu yako yote iwe bora. Ukianzisha mashambulizi na wakapata magoli, hamjafungwa, nani bora? Unabaki wewe kuwa bora
Lakini kazi mama ya goalkeeper ni nini?
kuzuia.
Sio katika eneo hilo ndo mtu anapaswa kuwa bora zaidi?
Nao ni kama party. Lakini kikubwa ni yule golikipa ambaye ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi. Kocha yote anavyokuja anamwangalia golikipa, sio yule ambaye kuzuia. Hata wewe unaweza kuzuia, wewe mwenyewe unaweza kuzuia kwa golikipa. Je, una cha ziada? Kile cha ziada ndo mwalimu anakitaka.
Wewe binafsi una train kwenye eneo gani zaidi kati ya hayo mawili?
Mimi na train sana kwenye kushambulia
Kuanzisha mashambulizi.
mashambulizi, kuanzisha mimi kama mimi mashambulizi.
Una train kwa sababu unataka uwe bora zaidi kwenye hilo eneo au una train kwa sababu unahisi una udhaifu kwenye hilo eneo?
Na train kwa sababu mimi nina udhaifu kwenye hilo eneo, lakini kudaka naweza kudaka.
Okay. Sawa sawa. Aishi Manula amesimama pale juu kwa muda mrefu sasa hivi. Alikuwepo Kaseja, yupo Manula, ingawa ni kama kidogo kutokana na majeraha, lakini bado anazungumzwa kama goalkeeper bora hapa nchini. Unadhani baada yake utakuwa wewe au atakuwa mwingine ambaye atazungumzwa?
Mtu yoyote anaweza kuwa golikipa kwa sasa hivi. Golikipa yoyote anaweza kuwa namba 1 katika timu ya taifa. Wakati Aishi bado haja golikipa bora kama mnavyosema nyie, kulikuwa kuna Juma Kaseja. Lakini wakati wa Juma Kaseja anamalizia ndo walimwandaa Aishi.
Walimwandaa au alijiandaa yeye mwenyewe?
Walimwandaa, yani kisa alikuwa Azamu. Azamu walimwandaa. Wakati wanamwandaa Aishi mimi naona.
Okay.
Ndio maana nasema wamemwandaa. Na alifanyia kazi kweli nafasi yake kwamba niliandaliwa ili nije ni perform. Na kweli ameperform. Baada ya Aishi mnamwandaa nani?
Masalanga.
Bado hamjaniandaa.
Unataka uandaliwaje?
Hiyo ni wajibu langu mimi, kwa swali langu uniulize. Unijibu mimi swali langu. Kwa sababu kabla ya Masalanga kuna Foba, kuna Yakubu, kuna Yona, kuna Kakolanya.
Mbona unajitoa Masalanga?
Mimi sipendi kujiweka namba 1 kwa sababu nikijiweka namba 1 mimi nakuwa mimi siku zote sehemu yoyote mimi mjinga.
Mimi sijakwambia ujiweke namba 1.
Ili nitake nifanikiwa jambo langu, mimi lazima niwe mjinga. Sisi sana.
Unahisi kama watu wanakuunderrate ndio maana unasema hivyo.
Kwani usiona inaonekana kabisa. Mtu anaposti kwa sawa ni kama akaunti yake lakini anaposti. Kama Masalanga sio hivi.
Maneno ya wachambuzi yamewahi kukuumiza na kukutoa kwenye focus.
Yanaumiza, sio tu yanakuumiza, yanaumiza na hakuna mchezaji anayependa mchambuzi kumuongelea vibaya. Hakuna. Kama unaogopa kuongea mimi naongea.
Unahisi wanafanya vile kwa makusudi ili kwa
Kuna wengine wanafanya kwa kusudi. Kwa sababu mpaka unasema kwamba mchambuzi mmoja nimemsikia anasema kwa mimi mechi kwa sababu Yakubu kaumia naenda na Foba. Masalanga sina imani naye. Hata mechi ile ya Tunisia napangwa. Ameongea asubuhi chombo chenu cha habari.
Crown.
Kaongea.
Nani?
Mimi siwezi kumtaja mtu. Ajiangalie mwenyewe alivyoongea. Lakini mambo ya kawaida kwa sababu binadamu sisi tunazunguka. Uwezi leo unanikuta mimi hapa, tunaishi kwa kusaidia. Lakini sisi tunakuwa wavumilivu kwa sababu tunafundishwa uvumilivu wa kuvumilia vitu.
Umewahi kumtafuta mchambuzi yoyote kwamba
Sijawahi na siwezi kumtafuta.
Kwa nini mtafute?
Na mwingine ambaye anakusema hivyo anakuwa na mahusiano mabaya na wewe au
Sijui, mimi sijawahi kukosana na mtu, sijawahi kukosana na mchambuzi, sijawahi kukosana na mtu.
na pengine wengine wala huna mawasiliano nao.
Sina hata huyo anaoniongelea sina mawasiliano naye.
Unahisi kuna haja ya wachambuzi kubadilika kwenye hilo eneo?
Kabisa.
Okay.
Sisi tumeenda Morocco, wale wachambuzi wa Morocco wanavyochambua mpira, wewe unapenda. Yaani hata kama kuna mchezaji kafanya kosa, kuna yule mwalimu wa Morocco hawamuhitaji, wanasema washabiki wanaimba uwanjani hawamuhitaji yule mwalimu wa Morocco. Kwa jinsi wenyewe mifumo wao walivyojiwekea. Lakini ukuti mchambuzi anamuongelea yule mwalimu kwa mabaya. Kwa nini? Na mashabiki wa. Lakini huku Tanzania mashabiki wakisema tu hatumuhitaji, na wao wachambuzi wanaongezea mle mle.
Wanafanya hivyo kupata trending.
Yaani ndio inaweza nikasema hivyo.
Okay.
Lakini sio mbaya. Kwa sababu haya maisha kila mmoja anakula kwa jasho lake. Yeye jasho lake inawezekana kunisema mimi ndo anapata yeye nani kula yake. Kwa hiyo mimi hata sishangai. Nabaki tu naumia, yanaumiza. Kama mimi binadamu lazima niumie. Yanaumiza. Lakini pia kwenye kuumiza sisi tunayavumilia. Kwa hiyo ndio maana hata mimi nikifanya vizuri, si unaona labda nimefanya vizuri huko. Wewe nani alioniongelea? Nani amesifia?
Wapo wanakuongelea.
Baadhi. Wale ambao wote unaona kabisa, wale ambao wote walikuwa wanasema mimi vibaya, hakuna hata mmoja aliongelea. Umeona bahari inayokuja hapo? Kwa hiyo nasubiri mimi siku nije niharibu. Nikiharibu utasikia wanaongea na nitakukumbusha hivi.
Sawa. Kwa namna ambavyo unatazama, unahisi lini Stars itaondoka na ubingwa wa AFCON?
Tumebadilika, tumepiga hatua. Kwanza ni wasifu TFF. Yaani ni wasifu sana, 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 sana. Yaani wale viongozi kwa hatua ambao wamefika sasa hivi. Tusiwadharau jamani. Wamefanya kazi kubwa jamani. Yaani ni watu kila sehemu haikosi kuwa na mapungufu. Lakini mapungufu yao ni madogo sana.
Kazi kubwa imefanywa na wao au imefanywa na ninyi wachezaji?
Wamefanya wao.
Kwa nini?
Wenyewe ndo wameandaa mazingira yote sisi kuishi vizuri. Hivi kuna wakati wamefika hata mheshimiwa Paul Makonda alikuwa anakuja, yani kama washikaji sasa tunakuja kama washikaji. Sio mheshimiwa akatoa ule mheshimiwa kama mshikaji. Anakuja tunabadilishana mawazo. Unajua sisi wachezaji kama watoto. Mtoto ukimpelekea pipi anafurahi, baba kaniletea pipi. Yaani mtu hata yeye si kuja kuwe kupiga story na sisi. Ya bana yetu tu fight, tufanye hivi na hivi. Au sio? Au kuna mwingine ana mawazo gani? Yaani mheshimiwa anakuuliza, wewe una mawazo gani? Masalanga una mawazo gani? Ambayo Masalanga failure kabisa wewe darasa la 7. Lakini anakuuliza, ni jambo la kujivunia. Ni mtu mkubwa ambaye wa serikali, ni mtu ambaye anaheshimika na mtu ambaye anakuheshimu hata wewe pia.
Kabisa.
Anakuja anakuambia tu share idea, tufanye nini? Mwalimu tufanye nini jamani? Ni jambo kubwa sana ambalo wamelifanya. Wenyewe wametuandalia kambi Misri, kambi ilikuwa nzuri kweli yani. Na ndio maandalizi yote tumefanya mpaka hivi. Lakini kama watafanya maandalizi tena kama haya
Okay, lini Stars itaondoka na ubingwa wa AFCON?
2027. Yeah, naamini hivyo.
Hapa nyumbani.
Hapa hapa nyumbani. Kama atabeba Morocco, sisi tumecheza vizuri mechi zilizoisha na mifumo ambayo imewekwa sasa hivi ni mifumo mizuri.
Kwa nini unaamini hivyo?
Kama wataweka mifumo hii tutachukua. Mimi nakwambia hata hili kombe hii AFCON hii hapa. Bila zile nani zile, sisi tungekuwa sasa hivi nusu finali.
Unahisi maandalizi ya kikosi yaanze lini ili kubeba?
Kwa hiyo hapo wenyewe wanatakiwa waangalie jinsi ya kufanya maandalizi ya timu kwa muda mrefu kidogo. Tumeenda kukaa kempu ya siku 10 na Misri. Sio maandalizi mabaya, ni maandalizi mazuri, lakini nahisi wangeongeza kidogo. Lakini sasa hatuwezi kuongeza na bado na support kwamba hatuwezi kwenda na maandalizi marefu kwa sababu tuna ligi.
Yeah.
Ligi inaendelea kama wenzetu tu. Lakini wa balance kidogo ili tupate muda mrefu, siku 15 hivi. Naamini tutafanya kitu kilichokuwa bora.
Na ungetamani kusimama kwenye milingoti mitatu kwenye hiyo michuano bila shaka.
Inshallah inawezekana ukawa upande wangu, inawezekana ukawa upande wa mwingine, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda kila mtu anatamani sasa Masalanga amepita, amefika. Kuna watu wananiangalia huku nyuma na wanasupport mimi. Na wengine wanajifunza kupitia mimi. Wanatamani kufika hapa.
Sasa hivi umevaa hiyo jezi ya Singida Black Stars. Baada ya hapo unatamani kuvaa jezi ya klabu gani?
Klabu yoyote ambayo tutafikiana makubaliano.
Kama?
Yoyote tu.
Wewe tamanio lako ni
kucheza klabu kubwa
hapa Tanzania?
Hata nje ya Tanzania.
Hapa Tanzania timu gani?
Yoyote tu. Kuna Simba, kuna Yanga, kuna Azam. Yoyote ambao hapo akija, kuna Mbeya City, kuna JKT. Yoyote atakayekuja ataelewana, atafika makubaliano, nitaenda kwao.
Nakushukuru sana Masalanga.
Nashukuru sana pia na wewe.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.